Ai.
Ngoja.
Mnapenda ngono na mnajifanya hapa. Aya, sawa Sakina. Mbona mnapenda ngono hivyo? Zidadi nimekuona uko aje? Uko bado chini ya bridge uko Federio way. So mimi nilikuwa nasema hivi, ni kama niko na mimba. Mi sitaki analyzers wakuwe idle. Every day you must mention me. Every day you must mention me. Kila siku. Nataka nikifungua live analyzers naona Pesh kwa screen. Kama sijioni nasikia vibaya. So nataka Paulina, analyzation ya kesho itakuwa hivi: Pesh amepima kona mimba. Niko na Awanda Junior kwa tumbo yangu na nitakuwa nazaa very soon, alafu niame America. Yani nitawa keep busy. Ile siku mpaka mtajua kumind business yenu yani. Sitawaachilia bure. I swear to the living God. Siwaachilii bure. Siweki mtu akuwe idle hapa.
Umefika?
They must work. Ni mimi ndo nitakuwa nawapatia kazi, una sign. Alafu unaingia job asubuhi, unanianalyze.
Ulifika?
Nilifika kitambo, sijana nilikuwa live.
Mimi jana sikuwa kwa TikTok, niliingia jana usiku hata sijalala kia Mungu. Nilienda kwa Tanzania wengine kule huwa kuna baba kumbe kwa Tanzania wale. We? Otherwise kwaje?
Asisikii vizuri, nimetapika leo asubuhi.
Eh,
Yeah, nasikia hivi tumbo tumbo hapa chini hivi.
Ni sawa si anguli. Paithina. Wanange muzingite. Nezile nguli usyao isyaya yana ina yongwe nene.
Kwani Kocha iwe nguli ya nataka mtoto mwenye akona kichwa kubwa kama ya Bigi.
Si anguli. Ona
Sasa nikikosa kusema hivyo kesho content watoto wa wapi? Raf, if I don't like this, kesho watakosa content.
Unakuwa Winebu?
Mimi ndio content.
Kwa huko kumbe na kinda wa condom.
Niko na mimba, kuna mimba inaingianga na condom.
Oh.
Yeah.
Mara tumeweka video guys, tuma video kwa hapa sasa. Mtu kama mimi uangalia vitu kama hizo. Nimefungua mara moja hivi nikaacha. Haki ya Mungu. Ukitaka kuja kwa inbox yangu upatie. Kuja kwa WhatsApp nikupatie haki ya Mungu. Mimi mtu mzima sana siwezi angalia hizi vitu.
Ah, hizo mavideo hazibambi hata nishazidi.
Haki ya Mungu nimefinya mara moja tu hivi nikatoka hapo mbio. Ukitaka kuja kwa WhatsApp nikupatie. We
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Au kuandikia PayPal yangu, nitakuandikia. You said you allowed, so no, I did not allow. Hebu nijibu hii WhatsApp. Aya, tunakuja haraka cause it's you trending at the moment. Oh, saizi mimi ndio na trend. Mukuje jacuzzi, jacuzzi nitawapatia show vizuri, mukuje. Eka alarm, eka alarm, eka notification nikiingia live wakati wa jacuzzi. Lakini kuna cha ingine ya Seattle nikiweka itaharibu kila kitu. Hiyo nayo nitasambaratisha, wacha hiyo ninyamaze. Kuna cha ingine nitafichia juu. Kuna chai nikisema hapo. Kuna chai nikitoa hivi pale Seattle itaangusha kila mtu. So I feel hiyo nitakanyagia juu mimi sasa. Hey. Ah, hiyo naona nikikanyagia maza juu hiyo ita affect kila mtu, yani ita affect mpaka weka hiyo backup to follow in case of anything. Eke, si mnapenda udanye. Saizi hapa ni 5. Jacuzzi nitaingia huko jioni jioni saa 8. Nikishapika nataka kuosha bathtub yenyewe pia. Juu watoto wangu wameoga oga wamechana nywele hapo. I could give him and Melanie. So yeah, tapuru guys. Wacha niwape 5 minutes kwanza mutap na alafu mweke emoji za love ndo nisitolewe tena TikTok. Alafu niwaambie kenye nitakuambia alafu niende. Nitakuja jioni ama usiku. Nimewamiss. Mko aje? Mko aje? Saa ngapi ya Kenya? Tuseme nitakuja hapo 8 9 8 9, tuseme 9 9 10 ya Kenya.
Ya tuseme 9, sitaki kuja mapema sana. 9 hiyo ni 10. Juu nikiamka hapa naosha bathtub. Nikimaliza kuosha bathtub nikunje manguo. Alafu nianze kuosha zile nguo zangu zenye nilikuwa nazo Siaro. Alafu nipike. Nikisha resume job ni basi. From Sunday sidhani kama mtaniona live. For 7 days nitapotea, but let me use the free day yenye niko nayo leo na kesho. Si leo ni Sato. Wa? Yeah. So anywho, as I said, weka notification, follow me kama hujani follow. Click follow button kama hujani follow. Hebu nione nimeweka kamera aje juu sijavaa suruali. Nisije nikageuza hivi mkundu kaonekana. Leo ni Friday, leo ni Friday ati Sato. Basi niko na leo na kesho. Sina kazi. I still have 2 days to do nothing. Like tukome. Nini? Weka notification, follow. Nimepewa warning tena. Kwa nini wananipatia warning na sifanyi anything? Unajua wamenitoa kwa TikTok wakaniambia I will come live next week 24th. Nimefanya kwa appeal. Hii ni kwa appeal, nimeappeal. Karina kwanza, Karina amenihug. Karina hata alikuwa ameshika mpaka mikono zangu ameweka mpaka kwa shati yake. Ama ni ndege. Manze Karina hakuwa anayaachilia. Alikuwa ameshika mashati. Nimepatana na mtu hapa, nimepatana na mtu ana bent kwa gallery yangu analamba kuma. Hey. Hizi simu hata mtu anaweza shtuka. Wakati nachagua ni picha gani naweka, nimepatana na mtu amebenda na lamba kuma. Hey. Was hast du, Karina? Okay. Danke schön. Tapuru? Hatuoni comments. Hebu basi acha niweke grid. Yeah, kwanza mtap tufike hata 15K. Everybody power tap na heart me the host. Everybody power tap, heart me the host. Share the live. Wacha ni appeal. Karibu nishikwe na heart attack. Mungu kunywa chai aje kule kwa jacuzzi na usiku ndo nitaingia jacuzzi. Ekeni emoji za love. But not sure after what you said. I could give him another new best. No, don't. Baba watoto wangu wamespoil watu. Hao wanaume wanaspoilingi watoi. Baby daddies, they spoil kids, manzi. Watoto wanakuwa spoiled. Nani anakuanga na hiyo stress ya baby daddies kuspoil watoi? Unakuja unapata mtoto amenunuliwa mpaka tablet, amenunuliwa sijui nini, amenunuliwa sijui PS sijui gani. Yaani amenunuliwa kila kitu, yani mtoto amko spoiled mpaka unasikia kuchukua hizo vitu zote utupanishe. Mimi napita hizo vitu. Wamenunuliwa mpaka makompyuta. Mpaka unasema ni za nini? Why are you spoiling my kids? Why? Sisi niko hapa kwa WhatsApp na natetesha baba watoto wangu namuuliza kwa nini umenunulia Christian computer? Niko hapa natetesha baba Melanie namuuliza kwa nini umenunulia watoto computer na wako na matablet? Hey. Sasa tunapelekana hapa kwa WhatsApp. Ndazibeba nikazipeleke huko kazini nikazifiche. Hizo vitu zinanipatianga stress. Ni vibaya juu watu ukishafundisha hizo matablet na masimu, watoto wasomi. Manzi hawasomangi. Hata kama utasoma utapata mtu ana interest. Zalia Wanda. Aki mbona napewa nini? Napewa ma warning. What have I done? TikTok inataka nini? Like, what do you want, TikTok? I'm tired. I'm tired completely. I can't do this no more. Napewa warnings kama 10. Watu hawanunui kitu akuja tuzalishe anajua kununulia watu hii everything, that is just spoiling kids. That is not taking care of your children.
Kama uko na baba mwenye ananunulia watoto kila kitu, mtu akisema sijui nipatie scooter, ushaangalia kwa internet, nipatie tablet, ushaangalia, nipatie simu, ushaangalia, nipatie sijui nini, that is spoiling kids. That is not taking care of kids. Mimi hiyo sasa ndio stress niko nayo, by the way. Nikiwekea ka screenshot nikimtetesha venye amespoilia watoto wangu. But najua kenye nitafanya, nitazibeba zote nikienda kazini nikazifiche huko. So anywho, that was not the topic. The topic was wana report. Hapana, ni I think TikTok haitaki picha, maybe inataka mtu aingie live. Aingie na sura. Sura nitaingia jioni usiku na nini nikiwa kwa bathtub. Sitaki kufungua kamera saa hizi juu hata suruali sijavaa, niko tupu tupu kabisa. Na kamera inaweza turn bahati mbaya. So nilikuwa nasema hivi, nimetoka kupima nimepata niko na mimba. Nimetoka kupima nini, nimetoka OC like nimesikia naumwa naumwa na tumbo, kupima nikapata niko na mimba. Unajua nataka Paulina akuwe busy.
Mimba iko na wiki ngapi?
Sitaki Paulina akuwe idle. Paulina hutakuwa busy, hutakuwa idle nikiwa hapa.
Mimba iko na wiki ngapi?
Wiki 2. Ah, not wiki 2, siku mbili, siku mbili.
Oh.
Lakini sakina nasikia huku chini kuko hivi wet wet, ni kama ni mimba, nasikia kupu.
Una nyege, una nyege za mpapure.
Ah, si nyege, nilipewa kwiki.
Una
Nilipewa kwiki nawe kabla niondoke. Si nyege.
Big Daddy ana pepo la ngono na wewe una nyege za mpapure Mkamba. Mkapatana, nilianalyze juzi.
Mimi na Bigi wote tulikuwa na pepo la ngono.
Nilimwanalyze nikasema Big ana pepo la ngono na wewe una nyege za mpapure. Alafu mkutane sasa. Wow. Na upikie?
Nini pikie? Nataka Paulina asikue na kazi, like akuwe busy. Huwezi kukaa idle nikiwa hapa. Analyze, hakuna mtu analyze atakuwa idle nikiwa hapa.
Tutakuwa na live.
Nita analyze hii ujinga yangu yote. Nita make sure mnaniongelelea every day. Yaani mnanitrendisha every day.
Umepata ile video ya ule jamaa anatombwa?
Nani yule anatombwa?
Jamaa wengine yuko TikTok hapa, hawa mabesti za kina Geoffrey huwa ni hawa ma Kenyan celebrity. Ni mwenzangu anatombwa mpaka yani alikuwa anatombana kwa kiti cha blue. Jamaa ametombwa, sijui mtu amemuumiza, akawa yuatoroka yuanguka mpaka kwa nini? Jamaa yani ametombwa na kajamaa kako na nini, kako na slim shade. Kametombwa mpaka jamaa yuafanya vile yuashusha, uona vimatako vaenda ndani nje, ndani nje. Nikutumie?
Nitumie kwa WhatsApp na unajua haraka haraka basi, kwani ni kesho? Nipe.
Ngoja nikurushie sasa hivi. Nimepata usubuhi connection, Mwakio ndo ametumiwa na Geoffrey.
Nirushie.
Alafu hiyo jamaa amedeactivate account yake.
Ni huko Berlin. Ni huko Berlin ama?
Yuko Kenya.
Ah.
Na kwamba amemfira mwenzake, hata kumtomba amemfira. Kama inaingizwa kwa mkundu huwa ni kufirwa. Nakwambia jamaa amemuingiza kwa hatua na mfira. Jamaa kasikia uchungu sasa, yatoka katika kochi kama yuatembea na mikono kama nyoka, wakajikuta kwa floor. Jamaa bado yuamfira mwanzangu, yampiga kende. Alafu vile yuashusha unaona mtu mwembamba sijua kama alafu ni kama ilikuwa imeingia yote, hakuna ile space ambayo waweza chungulia hivi uone mboro ingia kwa mkundu ikitoka. Mwanangu alikuwa amedumbukiza yote. Kajamaa kanashusha uona masopo za huku za mgongo zaenda ti ti ti.
Niwekee kwanza ndio nisikie WhatsApp niwekee.
Ngoja nikurushie sasa hivi, ngoja tu connect.
Nirushie kwanza.
Unajua tunapenda kuconnectiwa na vitu kama hizi. Subiri CAI Nelly, truth I swear.
Nirushie. Na nani usijaribu kuniomba hiyo video.
Ngoja nikuforwardie sasa.
Usijaribu kuingia kwa WhatsApp yangu niombe hiyo video.
Forward. Forward. Namba ya Kenya?
Ah, nitumie namba yenye tunaongea nayo. Acha nikwambie hi.
Sasa tuongea wapi na tuko live we? Na kutumia kwa namba zako zote tatu utajua mwenyewe.
Ah, moja ilizima, ya Kenya iko active hata hii na hii.
Aya, nimekurushia.
Nitumie basi. Usiniwekee mamboro kwa namba zote juu watoto wangu wanashikanga masimu zangu.
Basi zishaenda zishaondoka, wewe utadelete haraka haraka.
Aya, nita delete. Simu zangu hazinanga
Nimekutumia kwa namba zote tatu. Ah, jamaa huyo huwa yuko hapa TikTok, sijui ya co-host nini. And then tukaonyeshwa nini yake, amedeactivate account mwanangu. Sio kwa kenda alivyosindikwa.
Nitaangalia nikitoka live.
Hey, hata sijatumia Senje must see this.
Mbona watu wanasema ni Tizian?
Ah, si Tizian.
Nasikia pia Tizian ati imetoka. Ati ya Tizian imetoka pia ya Recho, ati Recho tulikuwa na Jabilo pia, Jabilo ati ameandika Recho. Ni ukweli, mimi sijaona hizo vitu but nasikia.
Jabilo.
Imagine nimesikia Jabilo ati alirekodi Recho akidinyana.
Kwani Rachel ni mjinga, Jabilo amrekodi.
Mimi sijui, but nakumbuka wakati Jabilo alienda Kenya akamit Recho.
Hawa hawa wakora wangu. Oyugi, Shali, Senje, Oyugi.
Ai?
Hmm?
Una share kila mahali.
Ah, machizi wangu lazima watu twende motoni sote.
But mwenye anadinywa hatumjui ama?
Huyo mwenye anadinywa ndio yajulikaniwa sasa.
Ah, na mwenye anadinyana?
Ajulikani, sura yake haikuonesha.
We, masa, mambo ni mengi masaa ni machache.
Mwana akukase TAI ni mudhiti huko wacha ukweli.
We,
Pesh, chukua hiyo simu nyingine uiangalie uone kama ni AI.
yeah.
Jamaa limetembea na jamaa limezindikizwa.
Wacha nione.
Yaani jamaa mpaka akanywa
Niekeni warning za labda sitapewa mawarning. Mimi nichoka na hizi warning za TikTok. Maana siku hizi mpaka uweke sura wanakataa.
Weka nini? Weka inaitwaje? Weka nitumie. Aya, ngoja nikutumie muli.
Niweke nini Sakena juu nimeka AI.
Weka enda hapa kwa settings.
Eh.
Weka contact disclosure, hiyo inaitwa disclosure, sijui inaitwaje, iweke on hiyo. Enda kwa settings muli, kangu tumie uone.
Eh.
Muli. Huyu jamaa ni wa TikTok. Aya, muli. Ngoja nikwambie hai. Aya. Alafu nikuforwardie. Forward. Muna madhambi nyinyi ambao mko inbox. Nitawatumia. Nimerupriti kidogo mkusahau. Lazima sote twende nini motoni.
Sasa hapo hapa.
Nimeona namba yake hapa nikasema wacha nimtumie twende motoni sote hata kama hajaitisha.
Lakini usitumie mtu kama hajakuitisha Sakena.
Au anawatumia huwa ni order. Nisipo nini watasema mbona hukunitumia?
Ah, ah, sawa.
Eh? Aya, Muli na kutumia Muli ame blue tick.
Moja ako mbio. Hebu na mimi niangalie na simu ingine ya Kenya.
Forward. Kajama kenye kako hapa. Aya, subiri. Aya, hao wameitisha pia ndio hiyo nimewatumia.
Ai,
Umeona? Umeona hakuna cha AI eh?
Gai, watu huku nje wanafanya mambo mengi na mbona ni kwa floor?
Ndio. Si umeona Muli sio AI, ni true, true is happening. Ni kitu kime nini? Ni real.
Na mbona ni kwa floor na venye kuna baridi?
Hapo wajua kwa floor amekimbia kwa floor, uone ametoka kitandani, mboro ulikuwa ni kama yamuumiza kwa tu. Kisoda kilikuwa chaumia, alafu wajua watu wembamba huwa wana mboro kubwa wewe.
Yeah. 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 Deine Haare sind nass.
Hmm? Alafu huyo jamaa ndi ndani nitumie namba. Huyo jamaa ni kama alikuwa yuko karibu kushusha, alafu ona kama mtu yuko karibu kushusha umkatizie ile mishusho yapotea. Sasa ile alikuwa yuko karibu kushusha, huyu jamaa ndo yuatoka kwa kiti yuenda kwa floor kama nyoka. Mwake alikuwa anasema akati kama nyoka. Jamaa akamshika mabega akaenda naye chini kwa floor. Grrr, akamzindikiza tukisoda kada kada. Huyo ni Dennis Julai huyo.
Eh, manzi anamdinya ni kama anataka kumuua.
Umeona vile kwa yashusha. Umeona vile akishusha ako na muscle pulls huko kwa mgongo.
Hata sijaona yote juu Karina amekuja hapa but nitaangalia tu.
Ngoja alafu we delete. Wacheza. Watu wako inbox wapenda ngono.
Karina, go in your room. Bau mission house bite.
Mimi nitawa reunite. Huyo jamaa nasikia amedeactivate account yake.
Eh,
Alimwaga, si unaona hivyo, icheki muone huyo jamaa amemwaga kabisa.
hebu ni
Yaani watu walikuwa mpaka nimesahau kama wako.
Hey, oh my goodness.
Ngoja lazima yangu mimi mfanyikazi wa KFC. Pesh, Ni alomeni charaza yo makwazi. Kwanza nimesikia ha mko watu 853. Let me use this opportunity.
Hey, walikuwa kwa sofa wanafanya
Kilia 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 na ndukawete kindu.
Okay, ndavyo.
Jamani, nimesikia jana watu wananicharaza. Mwenye ulikuwa unanicharaza, mimi siko anga zako mwenzangu. Kucharaza na siku hizi kumepitwa na wakati. Afadhali Pesh anatuletea content yake, watu wana analyze. Nobody wants fighting fighting anymore. Mimi kwanza nazeeka, 28 of April I'm going to be 48. Mimi mtu anasema nilishikwa na serikali ya UK nikapelekwa polisi kotini nikalazimishwa kufanya kazi. Saa hizi nimeajiriwa KFC. Weka chekesha Pesh.
Ah, my goodness. Hata wajui.
Wewe nyamaza Pesha, ambao ukija na aku nimekwambia uniekee. Tena mtu anasema nimepewa habari ya Sakina na close source mwenye haezi nidanganya.
Okay. Not
Nafanya kazi KFC kwa taarifa yenu. Mkuje niwapatie leg. Mkikuja kwa counter museme mwataka two piece chicken leg with the chips and orange juice. Hiyo inatokaga 799 mwenzangu. Tena mtu anasema mimi nilipelekwa polisi nikapelekwa kotini. Sakina nipelekwa kotini. Miaka yangu nimekaa UK 50 years, sijawahi kanyaga kizimbani hivi. Hata kipindi kile na divorce na my own ex husband Mr. Malcolm Hoyland, we had an agreement. Sikukanyaga kotini. Saa hizi nifike 50 59.9 ndio nipelekwe polisi, kisa na sababu sifanyi kazi UK. Mwenzangu anafanya kazi KFC. Jamani, endeleeni kunitukana. Mi situkani mtu, nilisema kutukanana niliacha. Mimi huwa napenda tu kuchokoza kunilisha siku hizi peke yake mpaka ameakili. Huyo ndo nitakuwa namchokoza kidogo kidogo kunilisha. Saa kama leo najisikia nimchokoze na nini, tumemiss Roch, Roch naye pia tumfinye finye kidogo, tuseme Roch jamani tokelezea na kile kicheko kicheko kicheko. Ni kama Roch naye siku hizi amemiss nini ile platform ya Magda vile inashika. Hebu Roch tokelezea uame, maanake naona hali si hali. Uende kule kwa kina Magda ndo kumeshika kweli siku hizi, na huko ndo unafanana nako. Jamani tuchokoze chokoze, lakini Peshi wewe si mchokozi. Acha nile sima yangu nilegeze kidogo.
Ngoja Sakina.
Rochi tumekumisi nawe tokelezea.
Hebu ngoja Sakina, huyu mtu anadi, ngoja Sakina, huyu mtu anadi ni yule best ya Geoffrey alimleta kutoka Kenya.
Aka. Si yule alimleta, lakini ni best ya Joffrey.
Ah, okay. Endelea.
Nilikuwa nishaanza kuropokwa, nilikuwa nafikiri kama niko kwa platform yangu.
Mix the Gaza them.
Kani ngima leo ni usiku nitatafuta live yenye inacheza mziki nikauze sura huko. Maanake nimeambiwa Mkamba hana maana, miaka 50 ameishia kwenda kufanya kazi KFC, alobaki nacho ni kuuza sura TikTok. Mwenzangu tunayo. Na leo nimetoka kununua nguo, kesho tuna birthday ya Mia Amor, eh? Yes, dress code. Nimetoka kununua nguo sasa hivi. Nimeingia hapa mbio mbio na nini? Pesha, asante kwa handout.
Dress code ni gani?
Ya kesho surprise, mtatuona kesho. Nunua mbili just in case. Mkamba wako ndio huyo ameingia.
Hebu mtume heart miss na mtume nini emoji za love ama mkose live ya usiku kwa bathtub. Nilikuwa nimepoa mpaka nilikuwa nimeblokiwa na TikTok. Nikaamba mpaka next week. Nimefanya ku appeal. Tap guys, you're not tapping. Tap heart me the host.
Aya, ongea Pesh. Ongea leo tuletea watu, una content gani? Wacha ni mute.
Mimi sasa ndio content huku kwa TikTok. Na munifollow na mweke nini notification. Nikiingia inakuwa alert unakuja. Niko na chai ya Seattle lakini hiyo kuna chai naogopa kutoa ya Seattle ita affect watu wengi. Itani affect mpaka mabeste wengine wangu wenye tu wako chini ya maji. Wacha hiyo nitakanyagia, lakini nitakuja tu, maybe nitakuja tu kuwa entertain kidogo, si lazima nichambe watu because it's not all the time hiyo negative energy kuchamba chamba, but si ati ni kuchamba, but it's the facts na ni vitu zenye ziko na evidence, lakini zingine tu nitaachilia to maintain peace.
Ngoja nikatumie watu wananisumbua, twende motoni sote. Sawa Mkamba?
Aya,
Wacha nishuke nitumetume kwa sababu we watu wanapenda ngono.
hiyo video na hiyo video watu wanaitaka. Ai,
Ngoja nitawatuma.
mnapenda ngono na mnajifanya hapa. Aya, sawa Sakina, mbona mnapenda ngono hivyo? Mm? Zidadi, nimekuona uko aje? Uko bado chini ya bridge uko Federio way? Mm? So mi nilikuwa nasema hivi, ni kama niko na mimba. Mi sitaki analyzers wakuwe idle. Every day you must mention me. Every day you must mention me.
Kila siku. Nataka nikifungua live analyzers naona Pesh kwa screen. Kama si jioni nasikia vibaya. So nataka Paulina, analyzation ya kesho itakuwa hivi. Pesh amepima kona mimba. Niko na Awanda Junior kwa tumbo yangu na nitakuwa nazaa very soon, alafu niame America. Yani nitawa keep busy. Ile siku mpaka mtajua ku mind business yenu yani. Sitawaachilia bure. I swear to the living God. Siwaachilii bure. Siweki mtu akuwe idle hapa.
Umefika?
They must work. Ni mimi ndo nitakuwa nawapatia kazi, una sign. Alafu unaingia job asubuhi, unani analyze.
Umefika? Ulifika? Ulifika?
Nilifika kitambo, sijana nilikuwa live.
Mimi jana sikuwa kwa TikTok, niliingia jana usiku hata sijalala kia Mungu. Nilienda kwa Tanzania wengine kule huwa kuna baba kumbe kwa Tanzania wale. We? Otherwise kwaje?
Asisikii vizuri, nimetapika leo asubuhi.
Eh,
Yeah, nasikia hivi tumbo tumbo hapa chini hivi.
ni sawa sia nguli. Faidina. Wanange muzingite.
Niki
Nezile nguli usiao isiaya yana ina yongwe nene.
kwani we kocha iwe nguli ya nataka mtoto mwenye ako na kichwa kubwa kama ya Bigi.
Sia nguli. Onakuwa nguli we no.
Sasa nikikosa kusema hivyo kesho content watatoa wapi? Raf, if I don't like this, kesho watakosa content.
Unakuwa nguli. Winebu
Mimi ndio content.
kwa huko kumbe na kinda wa condom.
Niko na mimba, kuna mimba inaingianga na condom.
Oh.
Yeah.
Mara tumeweka video guys, tuma video kwa hapa sasa. Mtu kama mimi uangalia vitu kama hizo. Nimefungua mara moja hivi nikaacha. Haki ya Mungu. Ukitaka kuja kwa inbox yangu upatie. Kuja kwa WhatsApp nikupatie haki ya Mungu. Mimi mtu mzima sana siwezi angalia hizi vitu.
Ah, hizo mavideo hazibambi hata nishazidi.
Nimefinya haki ya Mungu nimefinya mara moja tu hivi nikatoka hapo mbio. Ukitaka kuja kwa WhatsApp nikupatie. We?
Hizo mavideo tu watu wakifirana hata i make sense.
Ah, no nasema napenda kweli kweli kuangalia lakini hizo usiangaliagi. Hata unajua za mauchi uchi nikitumia siangaliagi.
Na si wewe ndio umeitisha.
Alafu hizi unajua nilikuwa nataka evidence, nataka evidence, nataka ule nayo ya kuunda vitu wewe. Si wamjua wewe. Sasa kusema hapa. Ngoja nitumie, ngoja kutumie, ngoja nimtumie best yangu ashaniambia nimtumie. Ngoja nitumie moja hapa.
Amia nishai.
Eh, msiangalie vitu kama hivyo. Ngoja yangu hata nikidelete acha kuambia kitu.
Yenye
Basi kuna siku nyingine naenda kununua simu. Si unaona vile watu kwa Google watoka watu wa hiyo mambo ya Google wapeleka huko kwingine. Haki ya Mungu mpaka huyu mtu mwenyewe alishtuka bwana. Zile za video upload bwana. Zingine zijui bwana za kina Nabenta yako Mjuru Sabigi, yani ziko pale zote Sonkei yako niko nazo mingi kabisa.
Ati yangu mbwa yangu kona yangu gani?
Si zako wanapewa.
Oh, mbwa gani? Mbona hakujafika Telegram?
Si hata ina nini.
Juu saa hii yenye umetuma ishafika Telegram.
Haziwezi fika. Ndio nasemaje?
Hakuna uchi za TikTok hazifikangi Telegram, zinapelekangwa mbio mbio. Ile wa kuma yangu iko ishafika Telegram.
Haipelekangu. Aje kwa kitu.
Kuma yangu ni mtu mmoja mwenye ako nayo.
Unaona ile
Na mimi niko na mboro yake.
ndio nasema huyo huyo ndio alinipatia.
Wapi? Ah, si umwambie ashe. Mwambie ashe uone nikifika Seattle.
Pesh.
Haezi share.
Pesh hai.
Aliwachukulia ile AI kama sijui imebenda hapo.
Peshi.
Si mwambie ashare hiyo kuma yangu kwa Telegram.
Peshi, peshi, peshi. Never say never, never say never.
Madafuaki
Ile siaro nakuwa nimeshika na mkono wangu hivi.
Ah,
Hivi. Si niko Federal Way nawe.
madafuaki ni next time nakuja kufedroini kupige.
Ah,
Hapo chini ya bridge.
mimi nipiga. Nenda kila kindi sio kinda ingi kiangai, akiangai. Kwanza wole ni ya.
Kino ki
Akiangai wole ni ya ngo kwata kupima nyambe kiti kino kikino muditi ngite.
bloody fuckada.
Sasa safari ilikuwa aje?
Safari ilikuwa poa.
Na watoi wako poa.
Watu wangu niliwapata kama wamelala.
Sasa uzuri na unasema uzuri sasa huwezi kuja US tena.
Wewe ndio mwenye US, wacha niingie ndio shtuke.
Sio hivyo, huwezi sasa kuja pale Seattle tena sasa mpaka kesi ishe. Kesi hii kesi za domestic kwa zishagi haraka. Hiyo ndo problem.
Wacha basi nikuprove wrong.
Haki ya Mungu.
Yes, I will prove you wrong. Very very soon I will prove you wrong. Mimi unajua mimi napenda kuprove watu by the way.
Kumbe ndo nasema kumbe mimi hii siku zote kumbe unakuwaga na akili mbaya. Mimi sikuwa najua huyu sister yangu.
Eh, inakuanga mbaya.
Unakuwa na akili mbaya.
Mbaya, hujaijua. Wewe uko na akili nzuri na umekaa America 50 years na bado uko kwa bridge, hata nyumba hauna na ukili uko nayo nzuri.
Hii hata hiki ndio lakini sijaifanya aibu kama hizi zako mimi.
Sasa wewe umeenda ndani umepiga bibi yako.
Si, yeah, na wewe si ulipigwa pia wewe? Si wewe ulipigwa?
Na si nilifanya, si niliekana ndani.
Utauawa kabisa.
Yes. Sasa wenye wanapigwa na hawezi tia mapolisi wakisema wewe unapigwa alafu huwezi tia polisi, unasema I love you, huwezi tana polisi.
Utauawa kabisa.
Huwezi.
No, mimi siwezi tana polisi.
Because you fear. Hebu kwanza wacha ni address, hebu mute ni address kitu. Jana nimeona sijui Queen A, sijui Queen Mchuzi. Nilikuwa nataka kuacha sasa kama niko kwa bathtub. Lakini wacha niwaanzie saa hizi before hata niingie kwa hiyo
Bathtub ni za mafala wewe charaza. Wewe charaza hizo bathtub ni za mafala.
Wewe uko na moja na hata unaoga kwa basin. Pale Federio way.
Gani sasa wewe na wewe hata huwezi ongea mbele yangu.
Sinoga chini ya bridge wewe.
Huwezi ongea mbele yangu wewe.
Mbele yangu na hebu acha nikunini.
Ah, wezi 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 wezi. Nishukishe.
Wacha nikushukishe ndio nikucharazia hapa ufungue live yako. You mention me because you have to mention me to eat. Ndo keep busy hapa mimi ndio kusema. Tap the screen bloody fuckingness. Mimi saizi ndio na trend. Shuka huko. Unakuja kufungua live yako. Gasia takataka. Umekaa Fidel, umekaa America 9 years na bado uko kwa fridge unanyeshewa kwa bridge. Eh? Hata one bedroom, hata bed sita hauna studio. Si uchukue hata studio uishi huko. Motherfucking. Raf Muli. Wewe washaipandiwa ndege na mwanamke akakuja kukuona? Kuna mwanamke ashaipanda ndege 12 hours. 12 fucking hours akakuja kukuona? Hakuna. Hakuna. Ni kelele tu bla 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 bla, sijui nini nini. Sina akili. Ungekuwa na akili ungekuwa uko kwa bridge saa hizi. Motherfucking. We, mimi ukinikanyaga, mimi nakuinua. Anybody, hata ukuwe nani, hata ukuwe nani, ukinigusa tu nakuinua juu juu. Kama niko na time ama nikijisikia. Kinoki kitiki kumaamina imutwe yite akili. Imagine wikalite America miaka 50 lakini wivaya imani bridge ni vaya imani uwe wane mbua wilie bau vata na withe wa manthie ona kasumba kaini ukevona enda no kasumba ka studio kena room umwe wikale bubu waku ni kuwiwa walika live andu mayiwa echo nota wi imani ukijoin ma live uko kwa maeko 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 ni kama uko ndani ya shimo, eh? Na wikalite America miaka ngote kisa miaka yana miaka 90 wikalite America ona ndo aiso kwata kasumba niwe usumbukite niwe that is, I just give you what you give, period. Ndoa bila vita si ndoa. Alafu kwanza mpigane, alafu after hapo sasa mupatane na mwende mdinyane. Hata mimba unawekwa ya mapacha. Kwani ni kesho? Kwanza venye Big alienda ndani the first time na tukamiti the second time. Ai? Mpaka intestine karibu anitoe. Ala. Lazima Paulino upate content kesho. Mimi ndo nitakuwa na kuajiri. How about that? How about that? Imagine kila siku nakupatia go nini? Una sign alafu unaingia na jina yangu. Unapata handout na balloon moja, unaenda unanunua nyama kota. Mimi ndio nimekuajiri, I'm your boss. Kesho ukiingia useme niko na mimba ya Bigi, kuna Wanda Junior kwa tumbo. Hatujui tutafanya nini. Mimi ndo nitakupangia kenye utaongea kwa live yako ukiingia. I love it. Kwanza mimi wacha niwaambie, nikipata mnanianalyze mniweka kwa big screen. Nasema kama kinembe, nasema kinembe imekuwa, yani inafanya hivi. Mimi ni kichwa ngumu. Mimi ai, hata uniweke kuma yangu hapo panue. Kama ya Gilo tuliona imefunikwa na 3D. Mkundu ya Gilo ilikuwa imewekwa kama 3D, tuko na mpaka small intestine na large intestines. Nini yenye tuliona pa TikTok? Ni nini hatujaona pa TikTok? Makuma tumeona yote, mamboro tumeona size zote. Makubwa makubwa makubwa, zingine ziko mpaka ile kama ile ya Gilo tuliona manzi, hiyo ili traumatize for 5 fucking weeks. Wewe ni nini unakuja kuniambia ati sijui Pesh kakuma kadogo kale kenye niligeuza ka me, you cannot put me down. Usiku naingia na bikini kwanza yenye iko na katakuru, matako yote itakuwa nje. You cannot put me down. Mimi ni kichwa ngumu. You can't. Utachoka mpaka useme hapana, sitaki content ya Pesh tena. Juu sikupatii break.
Tuliona Shimo la Tewa. Enyewe mwenye aliniroga. Na wewe Big Daddy, wacha nikucharaze. Nilisikia usema ati nikuletea kubwa yenye imelambwa na mganga. Bigi. Ulisema ati nikuletea kuma yenye imelambwa na mganga wewe. Nimeona mahali hiyo clip. Ati Mkamba aliniletea kuma yenye imelambwa na mganga. Ndio maana umechizi. Hebu nikome, kuma yangu haijalambwa na mganga. Kuma yangu wewe ndio umelamba lamba. Umesikia? Mimi nitawacharaza. We. Ui. Ukichukulia hii TikTok serious utaumia. Karina! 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 Unajua Karina wangu ameniambiaje? Amevaa jacket akaniambia, "Mama, ich möchte rausgehen, nataka kwenda nje." Nikamuuliza, "Since when you are going outside alone?" Wacha kwanza nimchungulie. Juu pia anaweza kuwa ameenda ukweli. Na sijavaa suruali. Wacha nichukue kitu juu hii kamera ikigeuka, mtu ana mpaka intestine. Wacha nitafute Karina kwanza. Juu amevaa jacket akaniambia ati anataka kwenda nje. Karina! Melanie? Melanie? Melanie?
Ja.
Is Karina there?
Ja.
Okay. And is your friend there also? Is Celine there?
Ja, hallo.
Hi, Celine.
Hi.
Okay. Kuna mabeste zake. Hii nyumba yangu inajaanga watoto. We. Ni mimi peke yangu ama mimi ndio nawafundisha vibaya? Unapata watoto mpaka wanapika huko kitchen. Wanajipikia yaani. Na mabeste zao. Lakini kuzaa mapema pia ni vizuri. Saizi Melanie anapika na best. Jasikia nyumba ya 90 million. Kwanza hii nyumba ya 90 million, hii nyumba nitaiuza by the way nitoke kwa hii country. Sa, hata umenikumbusha hii nyumba ya 90 million, wacha ni Baba Melanie nimwambie tuuze hii nyumba ya 90 million. Na joke. Guys, napewa warning. Kwanza mutap please. Hebu mutap na mweke emoji za love. Napewa warning guys. Tutap, tutap, tutap. Musimiss content ya usiku kwa jacuzzi. Nitakuwa nimevaa katakundu. Mimi ni ashawo baby. Mimi ni ashawo baby wa Biggie. Ashawo baby. Unaweza kuwa mpaka ashawo wa your husband. You can be ashawo wa mtu mwenye unapenda. Mimi sasa ni ashawo baby. Queen A, sijui Queen A. Wewe na hizo ulevi zako. Queen A hata amefyetuka. Ile siku nilikuwa na simu za Biggie. Na nani, Diana Rose alikuwa ananiambia sijui nipigie polisi nipeane simu za Biggie. Unajua kenye nilifanya? Nilimute, nikapigia Queen A, nikamwambia wacha hivi, wacha nitadanganya Diana Rose, nitapigia polisi nimpatie nini? Niwapatie simu za Biggie. Juu sikutaka kupatia polisi simu za Biggie. Sasa venye nimepigia Queen A nikamwambia nitasema hiyo kitu alafu pia wewe useme yes, Pesh amezipeana. Imagine venye nimemaliza kuongea na nani Queen A, nika mute. Queen A akaanza kunipigia simu zikaanza kulia kwa nyumba. Na mimi nishamdanganya nikajua ni mafyetu. Mtu hataelewi dili. Mnakumbuka hiyo siku guys? Mi sipendi watu slow. Nilijifanya nimeenda nje kupeana simu ziende. Na nikaambia Queen A nimepeana simu but tudanganye sijazipeana juu sitaki ziende na mtu. Nitakuja kupatia nini? Dama nikimit na yeye. Imagine nishamaliza kupigia Queen A, Queen A akaanza akaniseti akaniambia Pesh unmute, simu zinalia kwa nyumba. I'm like, what the fuck? Are you this slow? Yes, Diana aliniambia nipigie polisi nipatiane simu za Biggie, sikupigia polisi. Kwa nini nipigie polisi nipatiane simu za Biggie? Kwani mimi ni mwizi? Akanigeuka hapo, lakini nilijua ni mapombe. Hizi pombe mnakuja kulilia hapa TikTok. Mkunywe pombe na adabu.
Usikunywe pombe hapa na uanze kulialia. Bota niambie Melanie aniletee kama kuna nini food. Hebu mtapuru. Hi Melanie. Hi Melanie.
Ja?
Was macht ihr? Geht ihr draußen oder seid ihr zu Hause?
Ja.
Magst du Omelette?
Ja, mit Celine.
Ah, you are cooking with Celine.
Ja.
And where is Where is Karina?
Sind fertig. Sie ist bei Christian.
Where is Christian?
Draußen.
Ah, Christian went outside with Karina.
Ja.
Where did they go? Did he carry his phone?
Ich glaube nicht.
Where did they go? Playground or outside the house?
Outside the house habe ich die gesehen.
Okay. What are they playing? What are they playing?
Hast du die Mit Wasserpistole.
What? Wie bitte?
Wasserpistole.
Wasserpistole. But tell him not to make Karina, not to spray water, Karina. Karina, eh?
Ich habe allen gesagt, Luis ist da, Jamot ist da, Hassan und Christian. Ich habe ihnen allen gesagt, Karina soll nicht nass werden. Sie darf nicht wegrennen. Und wenn sie stinkt oder gekackt hat, dann soll sie klingeln. Dann mache ich ihre Pampers sauber.
Oh, good girl. Okay, do this. Make sure if they are there, you open the door, you tell them that they should not throw water to Karina because I don't want her to be like completely wet, okay?
Ja, mache ich. Aber Mama, Celine will dich was fragen.
Was will Selina? Celine?
Celine will dich was fragen.
Okay, hi.
Warst im Urlaub?
Wie bitte?
Hallo.
Ich sage dir, ich komme nach unten und ich sage euch, ja? Wananiuliza holiday ilikuwaje huko Seattle. Guy. It was very nice. I will come and explain how it was, okay?
Okay.
Yeah, Melanie, is there cabanos in the fridge?
Nein. Ich habe nichts gesehen.
Hast du nicht gesehen? Gibt's Salami da? Salami oder was?
Ich weiß es, nein.
Guck mal doch.
Schinkenwurst, Lyoner und Schinken.
Schinkenwurst.
Ja.
Ah, I know. Ich will keine Schinkenwurst.
Und Schinken gibt's auch noch. Christian kommt jetzt.
Okay, alles klar.
Karina.
Okay, ja. Besser, wenn Karina drin ist, weil Christian spielt mit vielen Jungs, oder?
Ja. Ciao.
Ciao, ciao. Nimesikia kina Melanie. Best yake anaitwa Selina anauliza, anataka kuniuliza holiday ilikuwaje? Hebu tucheke. Watoto wako na waambie ulienda vita. Hapana. Siwezi waambia vitu kama hizi. Sasa Karina niyo analeta mdomo hapa. Karina? Wo warst du? Wo warst du, Karina? Ups, Gai, hii glasi ikianguka ni basi. Karibu naonyesha mkundu. Mimi sijapata suruali hapa niko. We, si nitajichomea. Mmeona kitu? Warte Karina, warte, warte kurz. Halt fest. Wenn das Ding runterfällt, dann ist kaputt komplett. Okay? Das ist Glas. Hebu nipigie Melanie. Na mtu wangu wa kazi hajakuja leo. Mimi nitaka kuishi kama boss. Hebu ngoja. Sitaki kuteseka kabisa. Nitawaletea sura usiku nikiwa kwa jacuzzi, kwa bathtub. Melanie, Karina hat eine Glas. Und das ist gefährlich, sonst geht kaputt. Wer hat Karina das Glas gegeben? Eine große Schüssel, aber auf Glas.
Nimm es ihr weg.
Nee, sie ist gerannt. Nimm und gib sie eine Plastik. Bitte.
Nee.
Eine große Schüssel aus Glas. Wenn das Ding.
Ja.
Wie bitte? Okay.
Choose. Hataki tuone nyumba ya 90 million. Mbona napewa pewa warning ama ni kitu?
Yaani mmeningojea mko hapa. Nilikuwa nimemute alafu nikatoka nikawaacha hapa juu. Yaani mko. Aya, tapuru basi. Kwani hamna kitu ya kufanya? Tap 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 tap, heart me the host. Tapuru. Nilikuwa nimeondoka. So tulikuwa tumefika wapi? Poleni. Tulikuwa tumefika wapi? Usiku ndo apatia content. Usiku mimi ndo nitakuwa content. So follow me nikiingia live tubarizi pale kwa bathtub tuoge vizuri. Kwa Karina kukuuliza about, si Karina ameniuliza vacation, ni nani best ya Melanie anaitwa Celine. Best ya Melanie na Melanie ndo ameniuliza vacation. Ameambia Melanie, "I want to take the phone, I want to take your phone and ask your mother how was the vacation si nini America." Nikamwambia nitakuja huko downstairs. Nyumba yangu ni kubwa guys. Nyumba yangu hata unaweza nyongewa hapa na mtu asijue kama umenyongwa kwa hii nyumba yangu. Unaweza nyongwa hapa na ukae hata one year. Hakuna mtu atakupata kwa hii nyumba yangu. So nikamwambia nitakuja huko chini baadaye. Alafu ni nini? Karina nimepata mtoto wangu anaongea. Hizo 2 weeks tu. Hey. Manze nimepata mtoto anaongea kama kasuku. Ni kama niko na kasuku kwa nyumba. We? Hivyo si venye nilimwacha. Aya, tutap basi. Tutap tap at me the host. Tuone tutasonga tutakanyaga nani mwenye atakuja hapa apite vibaya. Mimi ukipita vibaya na mimi napita na wewe vibaya kabisa. Kwanza niko na 2 days idle before ni resume kazi yangu. Nitawakanyaga mwenye atanikanyaga. Nikanyaga kama nime resume job. Ukinikanyaga kuanzia Monday, hata utajua kama pesha na exist. Hata si Monday. Ukinikanyaga kuanzia Sunday. Ukitaka vizuri nikanyaga na nisikurespondie, nianzie Sunday. Anza kunikanyaga Sunday, Monday, Tuesday, 7 fucking days hamtaniona kwa live. But ukinikanyaga leo na kesho na niko idle, sija resume anything, nitakukanyaga vibaya, vibaya sana. So be very careful. Na hakuna mtu na spare, as long as unanikanyaga nitakukanyaga. Kila mtu akae kwa lane yake. Let's preach peace. If you want peace, usichokoze mtu. Sawa? I'm that good girl. Wale wamenimeet in real wanajua. I'm a good girl when not provoked. Tulikuwa wapi? Tulikuwa tumefika wapi? Nilikuwa nimefika hapo pa nini kunyonga. Kama unataka kwenda kwa inbox ya Bigi unataka kumunyongesha na alafu mnakuja kuanikana hapa, enda unyonge na upeane pesa. Me I don't care. Wacheni kuja kushinda mkini playia sijui nini, sijui nani alikuwa wapi, sijui nani amedinywa, sijui nani amefanya nini. Ukipeleka kuma huko ukitaka kudinywa, peleka udinywe, shauri yako. Makuma ni za kutombwa. Sijui nani ameonekana kwa saa, sijui nani ameonekana kwa mkundu, sijui nani amefanya nini. Akipigana sijui na ma video call, sijui nani amefanya nini. Kwani mimi nimeolewa? Kwani Bigi amenioa? Hata ukitaka wanalipa, hata wanalipa watombwe, wanalipa. Mimi nikitaka kuanika nitawanika one by one. Wanalipa hadi waonyeshwe mboro. Nimesema nikiingia kwa bathtub nikitaka kuchafua nitachafua vitu nyingi sana, lakini zingine zitaniaffectia watu wangu. Zingine nitakukanyagia. Mimi sitaki ujinga. Mimi munikome, mmesikia? Wengine wanalipa mpaka hata waonyeshwe mboro. Kama unataka kuingia kwa inbox yake umuonyeshe mkundu na unamulipa, kwa nini nikatae? Nani anakataanga pesa? Sitabidi basi nimempimp na hiyo side, ama nitampimp na hiyo side, muonyeshe mkundu hata mkitaka mupanue. Hai? Hiyo ni sawa. Hii business iko poa.
Si mimi nitarekodiwa. Ukipanua mkundu yako na kuma yako na unalipa. Ni nini mbona nikatae unakataje pesa? Hivyo ndio nitampimp. Ala. Hata mimi mwenye aliniroga pia alikufa. Paulina, try harder. Paulina, try harder. Ati anacheka. Sijui alikuwa na nani, sijui alikuwa na nani, sijui kwa simu. Kuna mdemu amelala, sijui nani amelala. Sasa huyo demu alikuwa amelala angekuwa amepanua kuma kabisa. Kuma ndio ingekuwa imepanuka, sasa ningekuwa nasikia raha, unajua pesa inaingia. Ukionyesha demu mwenye ako kwa simu ya bigi kwa saa na hajapanua mkundu, nasikia vibaya juu pesa haijaingia. Are you getting me? Nyinyi hamuniwezi, nyinyi hamunijui, mimi ni kichwa Wakati unampigia video call na hujapanua mkundu, hapo najua pesa haijaingia. Nasikia stress. Hiyo ni business poa. Ala, kwani ni kesho? Watu mko peti kwa hii TikTok. Mpaka hata mtu anaanalyze ati venye nilikuwa nasema sijui nitazaa. Basi I am the content. I have to say nitazaa, nitarudi America, alafu unapata kitu ya kuanalyze. Juu niko za kusema hivyo, utaanalyze nini? Utachukua handout kivipi? Lazima nikuje nikupatie kazi. Saizi unajua nimetoka kutapika. Mimba imeingia. Nilipewa kwiki, mimba ikaingia. Sasa napiga hesabu nitazalia Amerika ama nitazalia Germany. Hebu mniambie nizalia wapi guys? Tap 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 guys. Follow me, follow me, follow me. Tapuru hat me the host. Chukua notification nikiingia live unakuja immediately. Chukua ile notification nikiingia live ina ring kwa simu yako, unakuja unani watch. Bathtub usiku. Nataka kuamka hapa ni clean bathtub yangu vizuri, alafu nikapike hizo food za kina Mela nimepika hizo skuli. Wamepika food zao za Kijerumani Jerumani, nataka kupika kaugali na nini? Na stew. Kwiki sakena munene kikamba. Kumbe tu kwiki ni tutamu hivi. Mimi sikuwa najua. Sijawahi pewa kwiki maishani mwangu. That was the first time kupewa kwiki ya 5 minutes. Ilikuwa 5 minutes ama ni ya 3 ya 6 minutes. I swear to the living God, sijawahi pewa kwiki maishani mwangu. You cannot shame the shameless. Guys, you cannot shame the shameless. Like, you can't. You cannot shame the shameless. Mimi ni kichwa kibovu. Mimi ndakuja live na kwa chakundu nikiwa kwa bathtub and you'll do nothing. You'll do no shit. Kula ugali na greens kama bigi. Hapana, hizo nimekula huko rafiki. Nasikia mpaka tumbo yangu inamea. Nitapieni guys. Nikae kama 10 minutes alafu nitoke live. Nataka kwenda kupika stew. Na ugali. I wish ningekuwa jobless na napata pesa. Yaani hata ustruggle, hauendi kazi huko tu. Lakini ukiwa jobless unapatwa na depression na unakuwa idle. Unajua guys, mimi nafunga hizi ma live juu nakuanga idle. Wakati na resume kazi yangu huwezi nipata huku. Live yangu maximum ni 2, 1 hour ama 30 minutes. Hiyo kuna nimekaa hapa just know niko idle. Na idleness is very very bad. Hizi vitu tunafanya juu ya idleness. Hiyo kuja live TikTok, kukaa sana, kuchamba chamba. Mtu angekuwa busy angefanya hivyo. Hata wale wanatuambia sijui they have money, kama huyu Steve Nice anashinda kituambia ako na pesa. Ako na pesa gani? Na mimi nawachareza one by one. Nikiingia kwa jacuzzi nitawachukua one by one. Hakuna mtu nitaspare. Najua wale nitaspare. Kuna chai sitaki kutoka. Kuna chai ya siasa sitaki kuitoa. Nikitoa hiyo chai itaniaffectia watu wangu sana, watu wengi. Inaangukia watu wengi sana. Hiyo nitakanyagia. Hiyo sidhani kama nitawahi sema. Juu itachukua mpaka best yangu mwenye. Hiyo nitakuwa nimeharibu vibaya. Hiyo nitaacha for the sake of Peace. No matter venye napenda violence, pia napenda kuku, like sipendi kukosanisha watu wengine. Wacha tu wakae hivyo, watakuja kujuliana kujua mbele mbele. So keep tapping. Tupigie baby daddy. Nataka kuomba, nataka kuwa Amerika. Hebu tapuru kwanza. Tapsha tupigie baby daddy. Tupigie babake Melanie. Alafu achome. Tupigie babake Melanie guys. Hebu semeni yes. Watakuwa na record. Tupigie baba Melanie. Tupigieni baba Melanie guys. Msikie baby daddy wangu. Yes, don't. Yes. Acha tumpigie tuone kama atashika ako job. Tumpigie. Aya. Tusikie baba Melanie.
Hallo.
Hallo, wie geht's?
Gut.
How is work?
Ich bin jetzt in kurze Pause gegangen.
Ah, bist du in Pause?
Ja.
Okay.
Kann nicht
Wo ist mein Handy?
Ist unten mit Melanie. Wait.
Nein, diese Handy.
Willst du mit Papa sprechen?
Diese Handy.
Deine ist mit Melanie. Warte kurz, ich möchte mit Papa reden.
Nein, weiß.
Weiß, das ja. Guck mal in Melanie Zimmer.
Nein, weiß.
Una ni kierere kama mamake. Hebu ngoja kidogo.
Weiß.
Okay, warte kurz. Hebu ngojeni kidogo. Karina ametuharibia conversation. Muna record? Okay.
Weiß. Nein, weiß.
Ist in Melanie Zimmer.
Weiß.
Hebu ngoja kidogo. Wait. Hebu ngojeni kidogo kwanza nimalizane na Karina.
Ja.
Akisikia sauti ya babake hawezi toka hapa. So Bistu, you are still there on the phone?
Ja, ich bin hier.
Okay. I wanted to ask you something, but Karina is disturbing. She don't because she hear you.
Oh my God.
Oh.
She miss you, by the way.
Echt?
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah, I wanted to ask you, like, I feel like I want to move from this country and go to America completely. But I feel like I want to carry all the kids. Will you put the signature I go with these kids? Or wait a bit. What do you think? Wait.
If the kids are happy and safe, it's okay.
What? I carry both. I can carry both, or I can carry. I have to carry two and leave you one, or I have to take both, or I take one.
Yeah, you can also ask the kids where they want to go.
Ah, okay, no problem. But you will put the signature.
If the kids also say yeah, then okay.
Okay. But when we go there and we are stuck, we don't like insurance is expensive, they are sick, then just know that we will be calling you. And okay, You know that, right?
I know that. Yes.
But we'll come through.
Yeah, sure. Now Daniel is coming.
Who is coming?
Daniel.
Daniel. Ah, from your work. Ah, say hi to Daniel. Hi, Daniel.
Hi, Pesh.
Hi, wie geht es dir?
Good.
Good. How is work?
Work is okay. Stress.
Is stress?
Yeah.
Today you happen to work the same shift with Jan?
Yeah, we happen to work with Jan same shift today.
Okay.
And tomorrow.
And tomorrow?
Yeah.
Okay, that's nice. Family is okay?
Yeah, family is fine.
Ah, okay. Viele Grüße. Say hi to Fiona and the kids, yeah?
Okay. Yeah.
Okay, you have nice time in your pause, yeah?
Yeah, thank you.
Okay, bye-bye.
Okay. Bye-bye.
Okay. So then,
Yep.
Okay, dann bis später. We will talk later. I will, because I need some details. I'm still thinking because me, I don't want to leave this country. This country is, I feel like one time, not today. I don't want to move today or tomorrow, but with the time, I will just move. It's not a must like I go to Seattle, but I will go even if it's Washington DC or Florida, but I will just one time I will go. Okay?
Okay.
Yep. Okay then. Bye bye.
Bye bye.
Umesikiaje? Sasa hajui Seattle iko wapi. Okay, mmesikiaje huyo baby daddy? I think I have the best. Mmesikia mwenye kwa sema atakatana na watoto. Baba Mela hawezi kataa na watoto wake unless umesikia? Amesema anajua hata nikikwama huko huko na nini unasema mimi naroga watu, mimi sirogi watu. Amesema hata nikikwama huko he will still come through. See, he came through also for me. Si mmesikia? That is Baba Mela. Najua kama mwa akijua nimemweka live. He is the best and he's ready to help me. Like mimi sijaona mwanaume like he just want to see me happy. Huwa nilimwambia move on na maisha yake, afanye vitu zake, mimi nisha move on na maisha yake. Hata sijamwambia kama niligongwa, sijamwambia hata ajui hizo makesi za polisi. Hizo maybe nitamwambia later, juu sitaki akasirike. Juu yeye mwenyewe hata hajai nigonga, unaona? Hajai hata nipiga. Akisikia niligongwa, hata anaweza panda ndege akatafute Big Daddy. Unaona? Na si hata ananitaka, yeye akona maisha yake, but hawezi taka mtu anigonge. It's just ni wale watu mnaachana, then you want to see somebody happy. Nimesikia amesema you will sign. Hata ni maana unajua huku mpaka baby daddy lakini huyu mzungu ama nilimroga. Hajaoa bado. By the way, wacha niwaambie, Baba Melanie hajui hizo vitu zenye zili happen Seattle. Ajui, like ajui kama nili hizo mavita za mapolisi ajui. Nimeshindwa venye nitamwanzia. But it's not his business. Akijua niligongwa, hayuko TikTok. Baba Melanie hayuko TikTok, hayuko Facebook. That's why hajuangi anything. He doesn't know. Anajua mimi na date, anajua na date. Anajua nilienda kwa Biggie. Anajua Biggie anajulikana kwa nyumba yangu yote. Wacha niwaambie, Big Daddy anajulikana kwa nyumba yangu yote. Hata kina Melanie wanajua Big Daddy, Karina anajua Big Daddy, Chris anajua Big Daddy, Baba Melanie anajua Big Daddy, lakini hawajui kama niligongwa. That is it. Anajua nilienda huko kumvisit, lakini hajui kama something happened. That's what I mean. Of course nani hawezi jua? Tutamwambia. Hata mkimwambia atawaambia bring the proof.
Baba Melanie pia aendangi na vitu za kijinga jinga. Atakwambia Pesh haizi gongwa na kose kuniambia, unaona? Atakwambia vitu kama hizo. Juu anajua mimi nikigongwa na mtu huko nitampigia kama nalia, alafu hujasikia akisema nimemwambia insurance kule ni expensive, tukikwama kama I will come through. Akaniambia you will come through, why not? Baba, kama kuna mtu hawezi taka niteseke ni Baba Melanie. Let me just tell the truth. Like, I don't know, I think wazungu wako different. Wazungu ukimove on, Waafrika ukimove on, hata usikie mtu amepigwa radi na gari. Amepigwa nini na gari huko, ame nini? Hata kukuja Mwafrika, but mzungu asikia hata umefanya accident na mshaachana na hata uliachana vibaya maybe, he will still show up. I think wako too different. Na mimi hata akipata dem, mimi ndio namwambianga kama huyu dem ni mzuri kwake ama si mzuri. Nitamwambia huyu atakukula pesa, huyu anataka visa. Alafu atanisikiza. Wale walimu wa daycare Japan wamtafute at least maisha. Nimpige simu nimwambie tuuze hii nyumba ya 90 million. Hapana, that's too much. Ataniambia no. Ui, marecords, analyzers, mimi ndio na trend, mimi ndio chai, mimi ndio content. Hakuna chakamuti. Like me, when I come to your life, nikuja kwa maisha yako, like hata ndio mnaona Biggie mwenyewe amechizika na mimi. Because me, I just bring love on the table. But love yangu ikiisha, hautaniona. Yes, Baba Melanie anajua Biggie. Baba Melanie ameniuliza mara, mara mengi, hata venye amenipick airport, si ameniambia nilikuwa kwa simu, sorry. We, hiyo karibu nijiuze. I mean, nilikuwa kwa simu na nani, naitwa nani, Dama, like nilikuwa na simu na best yangu. That's what I wanted to say. Alafu akaniuliza sijajiuza, nimesema venye nilitoka, venye nilifika airport akanipick, nilikuwa na simu na best yangu. Alafu Baba Melanie ananiuliza hujatosheka bado, like umetoka tu saizi but mko bado, you are still, yani unaandikia mabest zako. That's what I wanted to say. You know, you feel me baby? Hivyo ndio ndio content. Ai. Sijachoma, nimechoma? Sijachoma. No, I meant my friends. Mimi hata Biggie sijui last time niliongea naye ni lini. Like we don't communicate completely. Namuoneanga tu ku live TikTok, mi simuonangi. Like hatujaonana kabisa. Yeah, so Karina? Karina?
Was?
Was magst du?
Malen.
Malen.
Ja.
Was malst du?
Eine Hose.
Eine Hose?
Ja, eine Hose.
Okay. Oh.
Nein, eine Rose.
Wacha niwatranslatie. Nimeuliza Melanie what, Karina, what are you doing? Akaniambia anachora. Nikamuuliza anachora nini? Akaniambia sijui anachora sijui suruali, Hose, trouser. Ama amesema rose. Was malst du, Karina? Ich hab nicht gehört. Was malst du?
Eine Schlange.
Eine Schlange. Schlange ni nyoka. Okay. Watu wangu siwapitenge masimu na manini. Watu wangu wanakuanga busy na either unachora chora, either unacheza hizi ma different cards. Baba yao ndio amenispoilia watoi. Venye nimeingia hapa. Wameambia baba yao sasa tutaanza kukaziwa maisha. Hakuna PS5, hakuna matablet. Hapa kwangu una watch, unakaa kwa simu maximum 2 fucking hours. Unaingia kwa vitabu, unaingia, unapelekwa swimming, unaenda horse riding. Yani nawakeepingi busy. I don't put my kids on tablets nini. Those things zinaharibu watoi, mtoto anakuwa like if you are putting your kids on those things, you are wasting your kids' brains. Hizo vitu zinaharibu watoi brain kabisa. Ati saizi Karina ako na simu wapi? Unasikia anafanya male na anachora vitu zake.
Kwanza wamekasirika, wamesema saizi nitawafungia maisha. Juu baba yao anawaspoil. Wamenunua mpaka makompyuta. Nimemwambia nitabeba yote nikayapeleke kazini. Mi hakuna kuspoil watoto wangu hivyo, no. Sisi tulisoma na shida. Tulikuwa tunacheza na mchanga. Hata wa watch movie at least. 2 hours ikiisha kila mtu anaingia kwa vitabu. Ama mi, guys, am I strict mother? Am I a strict mother? Because Melanie ananiambianga mimi ni strict. Hebu kwanza muniambie, munichanue. Maybe pia na kazi ya watoto wangu na sijui. Niko strict, guys? Kuwaekea hiyo simu unacheza game 2 hours na 2 hours ikiisha simu zinajiblock. Pa! Am I a bad mother? What future do you see with BigDaddy? Just curious. The future itself. Tutang'ang'ana mpaka tuone hiyo future. Wewe, what future do you see with that broke nini? That broke husband of yours mwenye mko huko Kayole? What future do you see? Ama unataka future yangu nikwambie na wewe huwezi kutuambia future yako. Wewe panda hapo niambie future yako na huyo bwana wako mwenye amekuoa na mko huko Kayole mnalala chini. Eh? Kwa nini unataka kujua future za watu na zako umeficha? Bloody fucking. Motherfucker. Mko interested kujua future za watu na zenu mumeficha. Na maybe hata umepigwa mukundu, umepigwa ngumi ya mukundu na bwana wako, saizi unalialia hata nguvu hauna. Do you bring nothing on the table? Unaleta tu hiyo kuma peke yake, pesa hata hauna. Eh? Mimi saizi hata baba Melanie hawezi nipiga. Juu mimi najua kuamka nikatafute pesa, najua kwenda kazini. Hakuna mwanaume anaweza nipiga na nimwache bure. Kama sikupiga, I will do the necessary. Hata kama nakupenda. Hakuna love inasema mtu apigwe. Wengine mko hapa na mnapigwa kama burukenge, hata mwezi, hata nguvu ya kuita polisi hauna. Unapigwa kama motherfucker, umewekwa mpaka madent kwa uso and you cannot say shit. Uko hapo umevumilia mzee, umevumilia bwanako akupatie food, akupatie, akufanyie namna amna amna, because you are lazy ass ni bitch nigga, huwezi hata kutafuta kazi yako. Bloody fucker na guy, na venye Karina, hebu niache kusema hizo vitu. Mtu anashika kila kitu kusema narudia. Naweza sikia kesho kwa ameenda daycare, ameenda amesema bloody fucker na. Aenda akaniaibisha. Unajua tu mtoto anaweza kukuaibisha. Hey. Kuna sijui alisemanga nini daycare? Kuna kitu alisema nini? Kuna word alisema nimesahau. Be very careful hizo words mnasema karibu na watu. Kwanza wadogo wenye wana learn kuongea. Wanarudianga. Unapata mtu huyu amekuaibisha huko daycare manze. Karina? Karina ako 3 years. Karina? Karina? Hast du Hunger?
Ja.
I, mtu ako na njaa ameniambia, ja. Was willst du essen?
Spaghetti.
Spaghetti, amesema Spaghetti. Was willst du essen?
Nein, Schokolade.
Schokolade ist kein Essen. Richtige Essen. Willst du Nudeln oder Spaghetti oder Reis? Was willst du essen? Was möchtest du essen? Schokolade.
Nein, Schokolade ist leer.
Schokolade ist fertig. Schokolade is finished. Willst du Spaghetti? Soll ich Spaghetti kochen? I cook Spaghetti. Ulikuwa umeacha a 3 year old. Sasa nataka kukuachia 1 month old. Kwani nilikuwa nimemwacha peke yake? Ati ulikuwa umeacha 3 year old. Kwani nilikuwa nimeacha, si nilikuwa nimeacha babake? Wazungu huku wanalea hata 1 month old. Huku ni 50-50. Mimi sinyimangi watoto, sinyimi baba wa watoto. Si kama mimi wamama wengine kule mumezaa umenyima baba wa watoto hata hiyo thinking mentality yenu. Mentality capacity yenu, baba anataka kusaidia watoto but bado umenyima, hutaki baba aone watoto. Bloody fucker na. Umeng'ang'ana hapo unalea peke yako, umeparara. Hata huwezi tembea ukatoe, at least utembee tembee. Do you teach them English? Wanasoma shule. English watajulia mbele mbele.
Mtoto wangu siku hizi mtoto wangu anaongea kama kasuku. Kumbe 2 weeks can make a difference in a child. Sikuacha Karina akiongea hivyo, maana anaongea almost kila kitu. Nilimwacha tu ako 3 years, yes, anajua kuongea, but I thought like all my kids, I felt like Karina ndo maybe, I don't know. Melanie aliongea na 2 years. Melanie aliongea na 2 years plus. Walikuwa wanaongea mpaka sentences. Christian, I think this, I'm not sure. So Karina ndio niliona maybe amechelewa kidogo, I don't know. So unasikia kama spaghetti anasema shfafeti, unaona? But I think itakuja, si ndio? Itakuja tu automatic. Shfafeti. Spaghetti. Si ni kama yule mtoto wa nani anaongeanga, anaitwa nani yule mtoto wa anaitwa Atana, Atana ni wa nani? Anaongeanga vitu pia huwezi elewa, like mama yake tu ndo anaelewa. Mimi zingine hata sielewi za Karina. Vitu zingine sielewi. Si anaongea hiyo Kiswahili yake anaongea vitu zingine huwezi shika, but mamake anatuambia, so I think it will take time. Mimi unajua nilizaa kitambo. Watoto wangu wameachana na gap. Imagine Christian ako September atakuwa 11, Christian ako 10 years, Karina ako 3 years. Melanie ndiye ameshika 12. So nilizaa watoto wangu wawili wakifuatana, wameachana na 1.5, alafu nikaweka gap 10 years na 3 years, si ni 7 years. So hiyo 7 years nishasahau what happened, like nani alitembea wa kwanza, nani, that's what, hiyo ndo namaanisha. Wangu ni anaongea katuni hata nimeacha kumwekea. It's a very good feeling to see your kids growing. Kwanza when they are small like this, manze, watching them growing, watching them speaking everything, it's a very nice feeling. So nimewaambia, mmesikia Susan, niambie nitakupandisha saizi. Mmesikia nimepigia baby daddy, akasema hata nikitaka kwa Amerika na watoto wangu he cannot oppose as long as the kids are happy. Guys, niliwaambia I have the best baby daddy na si kamoti. Is just mimi na wacha niwaambie, mimi na baba Melanie kuna ile respect. Ukitaka pia mwanaume, I feel like nampatia respect yake. Conversation yangu na yeye ni watoto. Mtu yeye ameenda football. Mtu like keep that thing. Kusikuwa na sexual relationship. Ndio kila mtu a move on. Kama kuna sexual relationship mtakuwa juu. Kama ningekuwa na sexual relationship singeenda huko America, singeenda kumeet Biggie. Kama niko na baba Melanie singeenda. Kupigwa tu ndo sijamwambia. Hiyo sidhani kama nitamwambia juu bado mnalala one bed. Hapana. One bed. Utalalaje one bed na baby daddy, mtu mwenye asha move on, ako na demu wake maybe, na mimi niko nafanya vitu zangu. Ako na kwake huko juu. Wazungu si wanaishi hivyo. And this is the life I wanted. Mimi sitaki kukaziwa kaziwa maisha. Nataka nikisema I want to book a flight and go to Florida. Saizi hata Baba Melanie aniambie, Baba Melanie ako na holiday fulani, aniambie Pesh, sasa utaka na watu hii, mimi naenda holiday yangu Spain. Baba Melanie anapenda kwenda Spain. Nikiwa na yeye alikuwa anaenda Spain, tunaenda Greekland, anapenda huku huku around. Kwanza anapenda Greece. Aliniambia next time anataka kupeleka watu hii Greece. Akaniuliza, do you want to come? Nikamwambia I will think about it. I will think about it if I want to come or not. So mmesikia wadau? Yeah. So mimi nataka kutoka live.
Susan, nitaku up, ngoja. Nataka kwenda ku clean bathtub yangu. Umesikia guys, nimepigia baby. Najua mmerekodi mtaanika. He's ready even to sign if I want to move to America anywhere. Mlisema hata sign haizi beba watoto wake, haizi enda. Mimi hata nikitaka naweza beba mmoja mmoja nikiwasafirisha if I'm ready to move, if I want to move. Guys, I make my own decision. I make my own fucking decision. Ni venye tu naogopa America. America nyumba ni expensive manze. Mpaka ujipange. Nyumba ni expensive America. Mimi siwezi kulipia nyumba $2000 na si mortgage na and I will not, siwezi lipa landlord 2000. I will finish myself. Siwezi lipa nyumba wa landlord 2000. Itaniuma. Nilipe landlord 2000 every fucking ama 2500 na si mortgage, you will not own that house. I can never do that shit. America is very expensive. Insurance, hiyo health insurance manze ni expensive, nyumba ni expensive, watu wanafanya madouble shift. Unapata mtu ni nurse alibachana anapiga 16 hours shift. Mimi sasa kwenda kazi ya 16 hours shift. Nataka kufanya kazi ya maximum 7 hours ama 8 hours kama normal, like normal work. Eh? Sitaki kazi za 16 hours because I need my free time. Nataka kujibamba. Sipendi kufocus ati ni kazi, sijui nyumba, kazi nyumba. I want to balance the life. America people are working. Manze, people are very busy in America. Mimi shifts za 16 hours siziwezi. Huwezi survive na 7 hours. Ai, wacha basi ikae, wacha nikae Germany. Sitaki kazi za 16 hours. Sitapuruka na kichwa. But anyway, I have to go. Nimekaa live. I said what I said. Nimesema Paulina, wewe utaanalyze, utakaa hapo, utakuwa unaleta vitu, but me I don't give a fuck. Umesikia? Ukitaka kuja kwa inbox, unataka kunyonga na nani, mimi shauri zenu, endeni munyonge, tuletewe makuma huku mutume pesa. Ukitaka pia kutuma mamako, ukitaka kutuma mamako pia nyongeshe, umutume anyongeshe, we don't care. I don't give a fuck. Ah, mimi saizi I don't care anymore. Watoto wangu wako sawa. Baba yao kwanza aliwatekekea hata vizuri hata kuliko mimi. Amewanunulia kila kitu kwanza, hizo hiyo nayo inanipatia stress. Karina?
Ja.
Wie war's heute im Kindergarten?
Meine.
War schön?
Ja.
Wie heißt dein Freund?
Meine Freund.
Wie heißt dein Freund?
Aber reden.
Leave my lipsticks alone, please. Wie heißt dein Freund, Karina, im Kindergarten?
Ja.
What's the name of your friend?
Ja.
Wie heißt er oder wie heißt sie? Neila?
Ja.
Oder Antonio? Anashika my lipstick. Leave this bag please alone. Wie heißt dein Freund im Kindergarten?
Meine. Adaya.
Antonio?
Lulu.
Antonio is your best friend in kindergarten, yeah? Anapenda huyo kijana by the way. Wow. Ah, switch off the music, Karina, I beg. Mbona music ameniwekea hapa kwa bedroom?
Ja.
Oh, watoto ni wajuaji. Sasa nakuja kuniwekea music ya nini? USA by the way kuna homeless wengi. We open camera. Ni open camera ufanye nini na kamera yangu na nakwambia sijavaa nguo. Bloody fucking. Ka nini? USA kuna ma homeless. Wanakunywa mavitu wamelala huko chini chini. Polisi wanakujanga wanawashika wanaweka pingu, alafu wanaanza kuongea na wao. Sijui kama wanawaachilia. But hivyo ndo nilikuwa naona. Nikisimama mahali polisi anakukuja tu kama umekaa chini, anakuweka pingu fwa. America kuna ma homeless, watu wanateseka. Maana before you make a decision. Life ya US si hivyo easy venye mnafikiria. Unaweza piga hata 24 hours shift ulale 1 hour kama mwizi. Mimi sitaki kazi za kulala 1 hour. Ai? Naelekea menopause alafu nikalale 1 hour. Sintachizi. America is very easy to become homeless. Mimi Naelekea menopause nikapiga shift ya 50 hours. Ai. Susan, nataka kusema nini? Acha nikupandisha, ume request sana. Maybe you have something to say. Guys, mi sijaizoea kupandisha watu kwa live kama hujai notice. Najuanga kuongea peke yangu, but okay, sema Susan.
Ya kwanza nilikuwa nataka kukusalamia. Welcome to Germany again.
Thank you.
Mtoto wetu ulitupatia headache enough. Mpaka hata nilikuwa napigia Sakina namwambia
Karina, kama switch off this radio you made on. Mach aus bitte, ich brauche keine Radio.
Sasa kukwambia unipandishe, kuna maswali watu wameuliza hapa nilikuwa nataka kuwajibu. Wacha niwaambie kitu moja. Wazungu si kama Afrika. Unaweza kuseparate na mzungu na muishi kwa nyumba moja, kila mtu ashike mambo yake, na hata unaweza kuleta boyfriend yako hapo ama yeye alete girlfriend yake.
Mwambie hata aishi juu, yeye aishi, wewe uishi chini
na wewe uishi chini, mradi watoto wako sawa. Sawa sawa. Hawa si wa Kenya.
Soll ich dir helfen?
Ja.
How did you make it on? Why you want me to help you? Remove your small fingers here. Kuna kirere kama mamako. Hii radio amewasha aje? Hii ni alarm, hata si ni alarm lakini iko na radio.
Si utoe kwa nini kwa socket?
Asa kutoa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.